Waliupotezea wapi huu mchuano? Maanake wengi walikuwa wamewapigia upatu, walidhibiti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vizuri licha ya kutokuwepo kwa Mo Salah, lakini
Naam. Na ile kadi nyekundu pia wakaenda mpaka dakika za mwisho, wakaenda mpaka katika penalties.
naam.
Ukiangalia mpira unabadilika sana Juma. Ukiangalia mpira wa leo ni kwamba kitambo tulikuwa tunaangalia ubora wa timu kwenye viwango vya FIFA. Kumradhi. Egypt namba 33 duniani.
Naam.
Ukiangalia Jamhuri ya Kongo namba 67, 67 ni kama hatua kama 34 juu. Na ukiangalia wachezaji na ubora, Mohamed Salah wanaopiga mpira katika ligi za nje, Mohamed Elneny wana ubora fulani. Lakini nafikiri tunazungumzia viwango vya ile nguvu, ile energy. Ukiangalia timu ya Egypt wachezaji wengi wamechoka. Namzungumzia Hegazi. Hegazi umri wake ni wa jioni, ndio ana experience, lakini nafikiri umri na energy yake na vijana wa Kongo ilikuwa tofauti sana. Mohamed Elneny Arsenal haiko first 11, ni mtu ambaye amechoka sana, lakini jana alijituma. Lakini uangalia level yake energy na Kongo ilikuwa tofauti. Angalia Trezeguet amekuwa ni game changer akiingia second half, lakini refa coach kumweka katika mechi za kwanza ilikuwa ni kama kumwanzisha kidogo, ni kama alibadilisha mfumo wake wa uchezaji.
Naam.
Pili, ukiangalia Egypt nafaa jiuliza haya makala wameingia raundi ya 16 waliingiaje? Kama Ghana ingefungwa, Ghana kama ingeshinda hawangefuzu. Walitegemea Ghana kutoka draw ndio wakafuzu. Alafu ni mabao mangapi wamefunga katika open play? Mabao mengi imekuwa ni penalties.
Kando na penalty.
Imekuwa ni penalty tu. Kila bao wanafunga ni penalty. Kwa hiyo nafikiri kwamba walifika pale kimungumungu, hawakuwa tayari kucheza michuano wakati huu, ni kama anazungumzia ubora wao. Ni miongoni mwa timu ambazo zimedidimia wao, Cameroon, ukiangalia Nigeria viwango
Wasema hili dimba la AFCON haliheshimu ubora wa timu, haswa jedwali la FIFA.
ni dimba ambalo naam, ubora wa wachezaji la FIFA.
Oh, ni Egypt hii, kuna Mo Salah.
Okay, tunasema kwamba walimkosa Salah kwa sababu ya uongozi.
Oh.
Wajua kiwanjani Mohamed Salah ni leadership.
Naam.
Alafu nakuta kwamba kama Kongo mnaambia kwamba Mohamed Salah mtu wa kuangalia. Sofa kasukuma unaweza kwa Mohamed Salah mkajisahau akafunga bao mtu kama Mustafa. Lakini ile alikuwa jana. Kwa hiyo nafikiri kwamba wakati huu ulivyosema majina makubwa haifanyi kazi tena. Mnaangalia wachezaji ambao ni watu wa Kongo. Vijana wanataka mtu kama yule Meshak. Anataka kujitangaza, anataka kuambia makocha wa England kwamba njoo mchukue. Wanajituma.
Mkangae, wewe unahisi kwamba pengine hii DR Congo,
Naam. Naam. Jamhuri of Congo, naam.
Democratic Republic of Congo, wahisi kwamba pengine itaadhibu Guinea? Maanake Guinea pia nao nafasi pia.
Wana nafasi kubwa. Guinea si ati ni wazuri sana. Tunaizungumzia Jamhuri ya Kongo, angalia mechi zake nne ambayo imecheza. Angalia mechi ya kwanza walivyocheza, walimhangaisha sana Morocco. Zambia.
Zambia.
Walimtembeza Zambia dakika 90. Zambia ilikuwa inazuia tu. Zambia ilizuia mpaka dakika mwisho, walitembezwa.
Wanatafuta mpira hivi. Kweli.
Wakampata Morocco. Morocco alitembezwa. Second half hakuwa na mpira. Mechi ya Tanzania nahisi kwamba Taifa Stars walikuja mbinu ya kudefend. Walidefend mpaka dakika 90.
Usihisi maanake si tuliufuatilia mchuano huo bwana, ilikuwa zuia tu.
Wote walizuia. Walizuia, hawakupata breathing, walizuia mpaka dakika 90. Ndio maana haikuwa nafasi ya kufunga mabao. Na nafikiri ni timu ambayo inajielewa, ni timu ambayo imecheza. Ukiangalia wachezaji wake, mimi nafikiri kwamba Cedric Bakambu, Fiston Mayele, wachezaji ambao wana experience walivyocheza mpira, nafikiri kwamba wanaweza funga. Wissa ni timu ambayo nafikiri inaweza ingia nusu finali. Ikimpata Guinea vibaya watapenya.
Haya, tuangalie michuano ya leo kwa haraka haraka, nani atakutana na nani?
Naam.
Tarararara, Cape Verde, kisiwa cha Cape Verde. Hawa bwana na Harambee Stars wanajuana tu hawa.
Tunajuana na hii timu tumekuwa tukipiga tunavyotaka.
Sasa Mkanga, what are you saying?
Hata tukifuzu AFCON 24.
Kwamba Mauritania
Tumekuwa tukipiga Cape Verde.
bro, tumesema bwana Cape Verde, tumesema dimba ile AFCON,
Wakati huu haliangalii ubora wa wachezaji na
Kwa hivyo leo tutarajie nini hapa?
itakuwa mechi ngumu. Na ukiangalia katika ratiba inapangwa na CAF, timu ambayo inakuwa ya kwanza ni kwamba timu ambayo ina uzito. Ukiangalia Cape Verde ni timu ambayo inapiga upato kufika hata finali. Kikosi chake kina wachezaji ambao wanapiga mpira wa kupendeza ajabu.
Tuangalie, endelea tukiangalia tu safari tu ya Cape Verde, mambo yamekuwa kwaje?
Wanavutia. Inapendezwa. Mauritania tunaangalia goalkeeper wao jamaa mlingoti yule Kimo cha Twiga aliwasaidia kuingia round of 16.
Ndio, mrefu sana ule.
Je, atawasaidia? Lakini Cape Verde inaonekana kuwa timu bora katika mechi ya leo. Naam.
Naam, tutazungumzia Cape Verde maanake ndivyo mambo yalivyokuwa mchuano wa kwanza wa ufunguzi.
Mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi, wakifunga bao dakika za jioni, wakimpiga Ghana dakika za jioni jioni kabisa. Naam.
Mabao 2-1 dhidi ya vigogo.
Kwa moja.
Yaani hakuna ugogo, kama vigogo hakuna. Haya, Cape Verde wakatoa ushindi dhidi ya Msumbiji mabao 3-0.
Nakumbuka Msumbiji huyu alikuwa ametoka draw na Egypt.
Na
Na wakapata Akamwokota magoli matatu.
Matatu.
Naam.
Alafu mchuano wa mwisho wa makundi kutoka sare ya mabao 2-2
Na Egypt.
Na
Na Misri ndio hii.
Misri. Haya, tuangalie safari ya Mauritania. Kwa hivyo draw, win win, au sio?
Naam. Win win.
Haya. Mauritania safari yao imekuwa hivi.
Win, lose mara mbili, mara mbili.
Win alafu akapoteza akapoteza mara mbili, au sio? Kwa hivyo Burkina Faso best losers.
So hao ndio kama best losers. Naam. Naam.
Burkina Faso wakatoa ushindi.
Kwanza ile bao ilifungwa dakika za mwisho sana, tena ilikuwa penalty dakika za mwisho mwisho kabisa, wakipata bao dakika 80 94, kisha mechi ikaisha. Naam.
Wasemaje kwa hivyo?
Na nafikiri Mauritania wametoboka, ingaa hii ilikuwa ni mechi walicheza vizuri sana, wakazidiwa kutokana na makosa yao.
Ukiangalia safari ya
Kumpiga Algeria goli moja kuliwapa nguvu, lakini Algeria wakati inapigika.
Angalia Mkangai, bao moja dhidi ya Algeria, au sio?
Naam. Algeria, naam.
Haya, wakakabana kabana sana na Angola.
Angola. Wewe, naam.
Ona, huku kukabana sana huku, au sio?
Walibanana.
Maanake hawakukaa nyuma, walikuwa wajituma. Si ndio?
Walichuma.
Lazima ushambulie ndio ufunge bao, au sio?
Na kwanza hii mechi walikuwa wanafunga wanafunga.
Haya, angalia Burkina Faso kidogo tu.
Kidogo tena penalty ya dakika za jioni.
Haya, angalia mechi hiyo ya makundi ala, na kasukuma hadi hatua ya raundi ya 16.
Naam. Ya makundi. Tuna sita bora.
Haya, angalia sasa hiyo safari hiyo ya Cape Verde, alafu ndio nipatie sasa huo ubashiri wako.
Cape Verde. Cape Verde imekuwa na nafasi nzuri sana. Ukiangalia ilivyocheza mpira wake Cape Verde imekuwa ikipata ushindi, sikubahatisha. Nafikiri itampiga Mauritania vizuri sana. Si mechi ambayo utasema kwamba itaenda extra time. Huo ni itaisha mapema.
Mapema. Mapema ndio best.
Nafikiri kwamba magoli kama mawili matatu mapema, alafu mechi itaisha. Nafikiri Mauritania kufika wamefika, wameachieve.
Haya, twende kwa mchuano mangapi mangapi mangapi?
Naam. Na nafikiri kwamba itakuwa 2-0 ama 3-1.
2-0, 2-0 ama 3-1.
Naam.
Haya. 2 2-0 ama 3-1.
Ama 3-1.
Haya, twende kwa Senegal.
E.
Angalia, huyu mwenyeji alikuwa shabanduliwa.
Naam. Alikuwa shatoka.
Ashatoka bwana, hata akampiga kalamu kocha.
Na zile kocha amefutwa kazi, zile ashatolewa.
Alivutwa. Maanake alijua ashatu hawafiki.
Na tena alikuwa ametoka kwa aibu kubwa kwa sababu being a home team unafungwa magoli 4, 4 na Equatorial Guinea.
Mkangai ndio timu yako hii. Hii au umeitoa umepeleka wapi?
Nafikiri tutamuuliza nani? Mama Kim. Mama Kim hii, wajua ukitoa hii mahali, unaweza ongea na Kete.
Maanake inaweza kwenda kama coastal, ina Ivory cost of living hii.
Yeah, hii unaweza sema kwamba hii kuna high cost of living. Lakini wewe ni mjanja, hii ni sikuwa nimeona.
Angalia haya ubaje.
Hii ni mechi nafikiri kila mmoja duniani anajua kwamba Senegal itampiga. Wajua ni wane, wenye muji wameingia, au ni wenye AFCON.
Ndio wenye AFCON nao.
Ndio AFCON. Na bingwa mtetezi, bingwa da, da, da.
Ndio AFCON hii. Angalia wewe, angalia rekodi. Tan tan tan. Matatu, alafu sio kubahatisha ati moja, ati mawili kwa
Na wamepiga timu moja Cameroon ni 3-2, na wanazifunga timu nzuri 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 nzuri.
Wamefungwa bao moja tu na Cameroon. Lakini kwingine 3 3 2.
Nafikiri mpira udunda, lakini vyovyote vile angalia kumpiga Gambia. Gambia ni timu nzuri, magoli 3.
Kupiga Guinea ambao amefuzu robo finali.
Guinea kumpiga mabao 2-0. Kumpiga Cameroon wake Samuel Eto'o, timu ambayo pia si mbaya, magoli 3, na kuonyesha kwamba ni timu inajielewa. Angalia safari ya
Unajua kinaya ni kwamba bado Sadio Mane ni kana kwamba bado hajaonekana sana.
sasa. Nafikiri tukiingia katika michuano tulikuwa tunaona kwamba Sadio Mane ndiye anakuwa mtu wa lakini unapata kina Balde, vijana ambao nafikiri hatukutarajia wanakuja wanafunga mabao.
Lakini unazungumzaje vigogo?
Papesa
Maana ndio the faces, watu ambao wanatazamiwa kubeba bendera ya Senegal.
ameshinda ile kombe, Kalidou Koulibaly ameshinda ile taji, anakula pesa Warabuni sasa na stress, anajua anataka kufanya nini.
Mzee wa kazi Koulibaly huko.
Kushinda AFCON back to back itakuwa sifa kubwa kwake. Tunazungumzia Sadio Mane. Sadio Mane amefanya wedding juzi. Nafikiri akimwona kwenye stands mkeo anampa, behind every successful man there is a woman, na amempata. So nafikiri kwamba atamsukuma Sadio Mane, mama atamsukuma Sadio Mane asipofunga bao, kuna kitu kwa uwanja kinaitwa presence.
Naweza kuwa ni mama.
Do you know, hiki chumba cha habari, wewe ndio mkubwa wangu. Kama nina matatizo fulani, kuna matatizo fulani ambayo nafikiri tunayapata, lakini nikija hapa kwa desk nikuona umekaa, nakuwa na matumaini.
Ungesikia mwelekezo wangu yule anasema, Au sio?
Kuna matumaini niko nayo. Kwa hivyo asipofunga mabao Sadio Mane, the presence kwa uwanja tu atakuwa na impact, leader tu, ni kiongozi.
Au sio?
Naam, naam.
Haya, tuangalie safari ya wenyeji Afrika, kwa sababu nikaenda kama wampatiwa zawadi, hawako kabisa, yani hawapo kabisa, ulazimishwa yani Mkangai mpaka hata na kocha kapigwa kalamu yani
Hawapo hata kule kuingia, walazimishwa tu kuingia. Angalia. Yaani kocha kabla mashindano yaishe, kocha anafutwa kazi.
angalia rekodi hiyo.
Rekodi wa nguzi.
Wakapoteza mechi za mechi ya ufunguzi, yani mechi yani Mkangai
Yaani No, walishinda mechi moja ya ufunguzi, walianza na kushinda.
au walishinda ile ya kwanza ile.
Ile mechi ya kwanza kabisa walipiga Guinea Bissau.
Dhidi ya Guinea Bissau.
Na hiyo mechi ndio nani aling'ara sana jamaa to Fofana. Fofana alipiga mpira mzuri sana na hapa akatoka na 2-0. Lakini baada hapo sasa wakatoka pale wakafungwa mechi ya pili na Nigeria.
Angalia. Hata mimi Nigeria, unajua hii si mbaya, si matokeo mabaya sana haya.
Bana 1-0 4
Lakini bro, angalia Equatorial Guinea mabao 4 nyumbani
na tena draw ikitolewa hii kundi Juma, ilikuwa ni kwamba tulijua kwamba Ivory Coast Nigeria automatic, lakini Ivory Coast imekuja mwisho.
na Nigeria watapiga hatua.
Equatorial Guinea ilikuwa mbovu, imepigwa mechi zote nne kwa sababu ilifungwa nini Guinea Bissau ilipigwa Nigeria,
Hii.
ilipigwa na Nigeria, ikapigwa na Ivory Coast, ikapigwa na Guinea, Equatorial Guinea.
Naam.
Kwa hiyo haikuwa timu ambayo haikuwa na usemi vile.
Mkangai, unapata nguvu wapi kuvaa jezi kama hili la Ivory Coast? Haya, wachezaji wako wa Mkangai unaonaje?
Hapa nafikiri mtu ambaye watu wanaangalia sana ni Kessié. Franck Kessié ni mtu ambaye alishinda Serie A na AC Milan, akatoka AC Milan akashinda La Liga na Barcelona.
Ana uzoefu.
Ni mchezaji ambaye ni mzoefu, ukimwangalia mechi kiungo cha kati amekuwa ni orchestra. Wakati anakosekana Sergio Aurier ndio anavaa kiraba cha unahodha is a leader. Lakini nafikiri mechi ya kwanza aling'ara, mechi ya pili kidogo akasuasua.
Kweli.
Wakati sasa ndio kuja kuambia ndugu zetu kwamba tuko nyumbani, ni sisi wachezaji wa kutegemewa. Sasa kuna wakati kama nafikiri kwamba ndio kocha inafaa angalie,
Kocha yupi Mkangai? Hamna kocha.
walikuwa wanataka kuna kaimu kocha.
Mkangai, what are you saying? Kocha yupi?
Wajua sasa yule ambaye anashikilia ni coach.
Unajua namtongoza nani huyu alikuwa kocha wa timu gani? Kuna kocha ambaye anamtongoza tongoza Hervé Renard kwa mkopo.
Walikuwa wanataka Hervé Renard. Wajua mara ya mwisho wakishinda AFCON ni Hervé Renard alikuwa ametoka Zambia ameshinda akaja kushinda nao. Kwa sasa ni kocha wa timu ya taifa la Ufaransa. Lakini sasa amesema kwamba tena on loan.
Ati mkopo, yani mkopo.
Lakini ni masaibu. Na kushinda mpira unashinda kisaikolojia. Mpira ni mental, kwa sababu ni kama kisaikolojia washatatizika. Nafikiri mtu kuangalia ni huyu bwana huyu Fofana. Angalia mechi alifunga bao la kwanza la ufunguzi katika mechi hizo michuano yote dhidi ya Guinea Bissau.
Fofana.
Ni mchezaji ambaye anajituma sana huyu, na jamani tuandika, nafikiri kwamba ni watu ambao anafaa waangaliwe. Ni wakati pia nafaa Pepe. Pepe amesemwa sana. Wajua kuna vita kati ya Pepe na Zaha. Kwa hivyo kocha akaamua kwamba amua Pepe na Zaha, na kacha Zaha. Zaha bado mzuri.
Akamwacha Zaza mchezaji mzuri bana.
Zaha angekuja kusaidia timu. So wakati kama nafikiri kwamba ataangaliwa Fofana, yupo Senegal na kila mtu mzuri. Senegal hata ukichukua second 11 yake inapiga timu yote pale katika AFCON.
Mkangai, mwekezaji anakusikiza, anakutazama, anatazama show babu kubwa.
Naam. Naam. Anajiamini.
Simba na Ndovu, unapigia upatu nani kushinda?
Ndovu.
Kwanza kupiga tu upatu
Na nafikiri Simba.
Simba, au sio?
Simba.
Haya, mabao mangapi? Simba ni Senegal eh?
Sana
Huyu. Mabao
Nampa upato kwa kushinda magoli mawili kwa bila au matatu.
Au matatu. Mimi naona 3-1.
Kwa moja wanaweza pata bao, you never know, lakini ukweli ni kwamba kama wewe ni mwekezaji unataka kutoka na kitu mfukoni, unataka uambie caretaker, unataka upeleke mtoto wenyewe salon, unataka mwenyewe pia upate nauli, kufa na Senegal.
3-1.
Wajua wewe ni na nafikiri kwamba wakufa ni wakufa Juma. Hata kizingiro na ukwao. Yaani wewe ukufa yuko hapa shemeji, yuko mjomba, utakufa tu.
Tazomewa tu.
Ataenda tu. Nafikiri na ukiangalia mashabiki jana hasa wao walisherehekea sana kwa nani kufungwa Equatorial Guinea kutolewa kwa sababu ndio iliwatoa.
Tazomewa tu. Mkangai saizi.
Walisherehekea na wanaombi watu wa Ivory Coast kwa serikali kwamba kuna barabara moja kuingia uwanjani waite Ziyech kwa sababu Ziyech ndio alifunga bao ambalo alifanya kufuzu.
Mkangai.
Naam.
Lakini wana warembo angalau wanapamba makala haya ya AFCON.
Lakini okay, let us
Twende katika dimba la FA, dimba la FA, matokeo ya hapo jana ambayo dimba hili matokeo ya hapo jana kwa haraka haraka nani?